Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni OMTV. Mchezo wa AFCON Taifa Stars dhidi ya Morocco, mchezo ambao umeanza kuchezeka majira saa 2 za usiku. Mchezo ulikuwa ni mgumu kwelikweli katika pande zote mbili, licha ya kwamba Taifa Stars waliongoza kumiliki kabumbu hiyo katika dakika za kwanza kwanza kipindi cha kwanza hicho, lakini makosa yakaja kafanywa kwa beki bora huyu Ibrahim Bacca, ambapo yeye alimchezea faulo mchezaji wa Morocco. Baada ya kumchezea faulo hiyo, hatimaye Morocco kapewa faulo na hiyo faulo wakaenda kuicheza katika dakika 29. Baada ya kucheza faulo hiyo, tunaona Aishi Salum Manula alishindwa kudaka mpira ule, hatimaye akautema, na alipoutema tu hatimaye Morocco mchezaji mmoja alipata nafasi, hatimaye akawa amefunga goli la kibabe kweli kweli. Katika dakika hiyo ya 29 Morocco akawa ametangulia mbele kwa bao moja, Taifa Stars 0, wakawa hawajafunga goli lolote. Dakika zikazidi kusonga mpaka zikafika dakika 45 za kipindi cha kwanza, hatimaye mwamuzi akapuliza kipenga, wakaenda breki. Ni baada ya breki kuisha, walivyorejea kipindi cha pili, bado kabumbu ilizidi kuwa ngumu kweli kweli, huku Morocco walicheza mpira kama hawana pressure, yani kama vile hawataki, kumbe walikuwa wanazidi kuwasoma ubora na udhaifu wa Taifa Stars uko wapi. Hatimaye tukaona katika dakika 78 makosa ambayo yalifanywa na mabeki wa Taifa Stars, ambapo tunaona Morocco walipata nafasi, hatimaye wakafunga goli lingine la kibabe katika dakika hiyo ya 78. Kabumbu ikaendelea kusonga mbele, moto kaendelea kuwa moto kweli kweli. Tukaona tena makosa mengine ambayo yalifanywa na mabeki wa Taifa Stars, ambapo tunaona viungo walifunguka. Baada ya kufunguka, Morocco akapata nafasi, wakafunga goli lingine tena la kibabe katika dakika ya 79, yani dakika zilizofuatana 78 na 79 wakamejipatia magoli mawili. Hatimaye Morocco wakametangulia mbele kwa ushindi wa mabao matatu, Taifa Stars 0, wakawa nyuma kabisa, hawajapata goli lolote. Dakika 90 zikawa zimemalizika, mwamuzi akaongeza dakika zingine 6 za kuweza kujitetea, labda Taifa Stars wanaweza kupata chochote, lakini mambo yakazidi kuwa magumu, hakuweza kupata nafasi ya kuweza kufunga. Hatimaye dakika 90 za mchezo zikawa zimemalizika, Taifa Stars 0, Morocco mabao matatu. Lakini kingine kwa upande wa Taifa Stars tunaona makosa ambayo yalifanywa na goalkeeper Aishi Salum Manula. Makosa ambayo alikuwa akiyafanya ni kushindwa kudaka mipira, yani yeye alikuwa anaitema na akiitema basi inakuwa ni nafasi kwao nzuri sana kwa upande wa Morocco kuweza kumalizia na kuweza kufunga. Hayo ndio makosa makubwa ambayo Aishi Salum Manula ameweza kuyafanya. Lakini makosa mengine ambayo yalifanywa na wachezaji wa Taifa Stars ni viungo pamoja na mabeki ambao walikuwa wanafunguka na kuwapa nafasi Morocco wakawa wanapata nafasi ya kuweza kufunga. Mabeki pamoja na viungo wa Taifa Stars walikuwa wanafanya makosa ya kuweza kufunguka na kuwapa nafasi Morocco kuweza kufunga. Hayo ndio makosa ambayo yamefanywa na wachezaji wa Taifa Stars. Lakini kingine, Taifa Stars licha ya kwamba ameruhusu mabao 3-0, lakini amecheza na timu ambayo imekamilika kila idara. Kwanza ni mabingwa watetezi, lakini pia wao wamekamilika kila idara. Kwanza wana wachezaji wa kimataifa, lakini kingine pia ni timu bora duniani ya 20 katika timu bora duniani. Taifa Morocco ni timu ya 20 bora duniani. Kwa hiyo ni timu ambayo imekamilika kila idara, timu ambayo ina viwango vizuri, timu ambayo iko vizuri kweli kweli. Hatimaye mchezo umemalizika, Taifa Stars wamepoteza, lakini Morocco wameshinda. Wewe unadhani makosa yako wapi? Unadhani makosa tu yapo kwa Aishi Salum Manula au makosa mengine yapo kwa wachezaji wa Taifa Stars, au unadhani makosa mengine yapo kwa kocha? Tuma comment yako na tuma maoni yako na sisi tutayapitia. Lakini kumbusha kama huja subscribe, ni kusitu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Samo.